Kama umekuwa ni mfuatiliaji mzuri sana wa maandiko, basi inawezekana utakuwa umeshawahi kukutana na maandiko fulani ambayo yanawazungumzia watu wakubwa ambao waliwahi kuwepo duniani, ambao muonekano wao si kama binadamu wa kawaida, ni watu ambao walikuwa watofauti sana, na watu hawa waliitwa Wanefili. Kwa mfano, ukisoma kitabu cha Mwanzo mlango wa 6 pale inajaribu kueleza Wanefili ni watu gani. Hawa hawakuwa binadamu wa kawaida, walikuwa ni binadamu wa tofauti sana. Maumbile yao ndio kitu kikubwa ambacho kiliwatofautisha sana na binadamu wa kawaida ambao walikuwepo duniani. Lakini ni kwa sababu gani watu hawa walikuwepo duniani na walizaliwa na binadamu ama ni watu ambao walishuka tu duniani? Basi leo nataka tukumbushane tu kuhusiana na historia ambayo inawahusisha Wanefili, watu ambao walikuwepo duniani na ni watu ambao walikuwa ni watu wa tofauti sana, japo ni watu ambao walizaliwa na binadamu na walikuwa ni watu ambao wana nguvu kubwa, wana mabavu kweli kweli, na walikuwa ni waonezi. Na kipindi hicho basi dunia ilizidi kuongezeka kwa uovu, yote kutokana na watu hawa Wanefili ambao hawakuwa ni watu wa kawaida kama walivyo kawaida binadamu wengine. Simulizi ya kuwepo Wanefili duniani ni simulizi ambayo inasema kwamba watu hawa si binadamu wa kawaida. Hawa walikuwa ni watoto wa malaika, malaika ambao waliamua kuzaa na binadamu. Na tunafahamu malaika ni viumbe ambao wanaishi mbinguni na Mungu. Lakini ilikuwaje malaika hawa wakaja duniani na kuanza kuishi na binadamu na kuzaa nao? Huo ulikuwa ni mpango wa Shetani. Shetani baada ya kuasi, hivyo akaona ana kila sababu ya kupata wafuasi wake, akawashawishi baadhi ya malaika wa Mungu na kuwafanya waje duniani na kuwatamani binadamu, wanawake ambao walikuwa wazuri kipindi hicho. Hapo ndipo malaika wa Mungu waliposhawishiwa na Shetani, wakaingiwa na tamaa, wakaanza kuwa na mahusiano ya kimapenzi na binadamu, na mwisho wa siku walizaliwa watoto. Lakini watoto hawa hawakuwa wa kawaida, walikuwa ni watu wenye maumbile ya tofauti kabisa na vile ambavyo umezoea kuwaona watoto wengine. Hata ukuaji wao ulikuwa ni wa tofauti sana. Na mwisho wa siku walipokuwa walionekana ni binadamu wakubwa kwelikweli, hawajapata kuwepo duniani. Hichi ni kitu pia ambacho kiliwashangaza binadamu wengine wa kawaida ambao walikuwepo duniani. Hapo ndipo mateso na manyanyaso na utendaji wa dhambi kutoka kwa watu hawa wakubwa ambao baba zao ni malaika yalianza duniani. Wanadamu walinyanyaswa, wanadamu waliteswa, dhambi nyingi ziliongezeka, na uzao wa watu hawa wakubwa uliendelea kuongezeka kwa sababu malaika ambao wamejigeuza kuwa binadamu na kuishi duniani walizidi kuendelea kuzaa na binadamu. Hivyo watu hawa wakubwa wenye maumbile ya ajabu pia nao walizidi kuongezeka duniani, na watu hawa Biblia inasema waliitwa Wanefili. Lakini jambo hili historia ya Biblia inatuambia kwamba lilimkasirisha sana Mungu, na Mungu akasema hayuko tayari kabisa kushindana na mwanadamu. Hivyo akapata wazo, ni kitu gani aweze kufanya ili atokomeze kizazi hichi cha Wanefili, watu wabaya ambao waliendelea kuipoteza dunia na kufanya Mungu aichukie dunia. Na Biblia inatuambia kwamba kabla ya kuwepo Wanefili alikuwepo mtu mmoja ambaye alikuwa ni mtenda mema sana. Mtu huyu alikuwa anaitwa Henoko, lakini baada ya kuwepo Wanefili, Henoko pia alikuwa amekufa. Ila Biblia inatuambia tena alikuwepo mtu mwingine ambaye alikuwa ni mtenda mema, ni mcha Mungu na mtu ambaye hakuwa na makuu. Mtu huyu aliitwa Nuhu. Mungu akaona ni vema amtumie Nuhu ili aweze kuwaangamiza Wanefili wote ambao wako duniani pamoja na malaika. Hapo ndipo Mungu alipompa agizo Nuhu atengeneze safina ili aweze kufanya angamizo kwa ajili ya kizazi hichi kilichokuwa ni chukizo kwa Mungu. Nuhu akaanza safari yake ya utengenezaji wa safina na akakamilisha zoezi la safina. Najua simulizi ya Nuhu na safina unaifahamu vizuri. Basi sababu ya Mungu kumwagiza Nuhu kutengeneza safina, hiyo ilikuwa ni hasira ya Mungu kuwaona malaika wamekuja duniani na kuzaa na binadamu, na kizazi kilichozaliwa walikuwa ni watenda dhambi kweli kweli duniani. Hapo ndipo Mungu aliposhusha gharika na kuteketeza kizazi hicho. Simulizi inatuambia Nuhu pamoja na watu wake na baadhi ya wanyama aliyowachagua ndio waliopona kwenye gharika hilo.
Kizazi hicho chote kiliteketea, lakini malaika ambao baba wa wanefili wao wala hawakuteketea, walijivua mili ya binadamu na kurudi zao mbinguni. Ila kwa bahati mbaya, na huko nako mambo yakigeuka, Mungu wala hakutaka kuwaruhusu malaika hao wabaya waliohasi mbingu kurudi tena mbinguni. Basi hiyo ndo simulizi fupi ambayo inawahusisha wanefili ambao hawakuwa watu wa kawaida duniani. Ni watu ambao walizaliwa na wanawake binadamu, lakini baba zao walikuwa ni malaika. Lakini nikudokeze simulizi fulani ambayo inahusisha gharika la Nuhu, kwamba baada ya kufa kizazi hichi, inasemekana kwamba kuna mtu mmoja mnefili alibahatika na gharika hili, wala hakupoteza maisha kati ya wale watu wabaya wakubwa wenye maumbo ya ajabu walikuwepo duniani, na huyu alikuwa ni Mfalme Ogu. Ulishawahi kuzisikia habari zinazomhusisha Mfalme Ogu na unajua ni kwa nini alipona kwenye gharika la Nuhu? Hii ni simulizi ambayo yawezekana ikawa ya kusadikika tu, lakini ni simulizi ya kusisimua kweli kweli. Wacha niingie kambini kwenda kuitafuta na kukusanya matilio yote ambayo yanamhusisha mnefili huyo, binadamu pekee aliyepona kwenye gharika la Nuhu. Nitakaporudi, yawezekana nitarudi na ushahidi wa kujitosheleza kuhusiana na binadamu pekee aliyepona kwenye gharika la Nuhu.